Karibu tena mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, baada ya bibi Aaliyah kuweza kununuliwa gari, tuliweza kuona aliweza kujitapa sana kwa Zuchu na kusema kwamba yeye ndo mwanamke pekee ambaye anayependwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Licha ya hivyo, aliweza kuongea maneno mengi na kusema kwamba Diamond Platnumz hampendi bibi ya Zuchu bali anampenda yeye. Na tuliweza kuona mashabiki wengi waliweza kumvaa na kumwambia kwamba na kumwambia hicho kitu ambacho anachokifanya kitakuja kumgharimu, kwani penzi la Zuchu na Diamond Platnumz ni penzi ambalo halina mfano na hakuna ambaye anayelizungumzia vibaya. Lakini kwa upande wa Juma Lokole, na yeye aliweza kufunguka na kusema kwamba kiukweli haya mapenzi ya Zuchu na Diamond Platnumz ese yanazidi kuwapa watu kuacha watu midomo wazi, kwani Zuchu yeye kwa upande wake ana mapenzi mazito na bwana mkubwa Diamond Platnumz, na hata pia Diamond Platnumz ana mapenzi mazito kwa mke wake ambaye ni bibie Zuhura. Sasa baada ya Aaliyah kuweza kutoa chocho na kusema kwamba yeye ndo mwanamke pekee ambaye anayependwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, Zuchu aliamua kumtolea uvivu na kumwambia kwamba kama wewe ni mwanamke pekee Diamond Platnumz ambaye anayokupenda, basi nafikiri angekuweka ndani ili akakuona wewe ni kimada na ndio maana anakuchezea tu. Hivyo kwa upande wangu nachukua nafasi hii kusema kwamba ni bora ukamshawishi mwanaume akuweke ndani kuliko kufanya hicho ambacho unachokifanya, kwani wanaume wengi hawapendi mwanamke ambaye mwenye maneno mengi, leo kaongea hili, kesho kaongea lile. Kiukweli hata Diamond Platnumz hizo mambo huwa hazipendi kabisa. Nikusihi tu dada yangu, mdogo wangu, ni bora ukafunga mdomo wako na kuacha kuongea kabisa kuhusiana na mahusiano yetu, kwani kitu ambacho kitakachokukuta hautakuja kukisahau katika maisha yako yote na utabaki kubaki mdomo wazi. E bwana, bibi Zuchu kwa upande wake yeye ndipo alipoweza kumfaa bibi huyo na kumwambia kwamba akae mbali kabisa na mahusiano yao, kwani kitu ambacho kitakachokuja kumpata hataweza kukisimulia kabisa. Na pia tuliweza kuona mama mzazi wa Zuchu na yeye aliweza kuingilia kati hili swala na kusema kwamba sijajua hali ni kitu gani ambacho anachokitaka kwa mtoto wangu, kwani amekuwa akimwandama kila siku na kumtishia na kumwambia kwamba yeye hafai kuolewa na Diamond Platnumz. Sasa yeye ambaye anayefaa ni kwa nini mpaka leo hii Diamond Platnumz hakuweza kumuoa, bali anaishia kudanganywa kila siku na kuanza kusema kwamba mwanamke pekee ambaye Diamond Platnumz anampenda. Kiukweli wasichana mna mambo nyinyi bwana, mambo ni mengi sana kwenye hili sakata la Aaliyah pamoja na bibie Zuchu, lakini tunaona linazidi kuisha hili sakata, kwani Diamond Platnumz yeye anasimama kwa upande wa Zuchu, hata kama Aaliyah anampenda, lakini lazima aweze kukaa upande wa Zuchu ili kila kitu kuweza kuwa sawa. E bwana, mambo ni mengi, lakini nataka nikusihi kitu kimoja. Kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa hii ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wote nikutakia siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.